Juu ule msichana anakula na mama yake. Mama yake sasa ako na mali. Umejua? Umejua?
Kama iko hivyo daktari, fanya hivyo. Hebu mali yangu irudi na ya kijana yangu. Karibu daktari, fanya kazi, fanya kazi.
Itarudi, itarudi. Ule mama ya msichana atarudisha, msichana atarudisha.
Asante sana daktari.
Kuna huyu msichana, kuna kijana.
Unasikia? Unasikia?
Mm. Ni ukweli ako na kijana huyu.
Huyu msichana kuna kijana, wako watu wangapi?
Tatu.
Watatu. Wanakula pesa ya kijana wako ni umo.
Hello, my good people. Welcome back to The Levein Show. If you haven't subscribed to my YouTube channel, please do so. And today is a new day and a new dawn as we introduce Daktari Musum. Tumeita Daktari Musum juu tulitaka asaidie Max venye alinisaidia. Daktari,
Yes, yes.
kwa majina.
Kwa majina naitwa Daktari Musum. Mimi ndio daktari yenye ukitaka usaidizi unaweza kuja kwangu. Vile huyo kijana wangu tena ameniita.
Nikisema kidogo about Musum, Musum alinisaidia nikiwa mlevi na nikiwa nimedrop out of shule na niliintrodusiwa na mamangu, ndio ndiposa akaingilia kunisaidia. Maybe anaweza waelezea kidogo kuhusu.
Huyu kijana wangu nilienda kwao nikapata kama ako na shida. Wazazi wake waliniita, nikaenda nyumbani kwao nikapata kama wako na shida yenye hawakuwa wanajua. Nikapata kuna mama jirani wao, naweza taja jina yake, lakini mi naomba nisitaje jina. Oh, huyu mama alifanya vitu mingi, akachimba vitu kwa boma yao huku na kule, akazunguka boma yao yote, lakini mi niligundua ugonjwa wenye wao kuwa najua, nikasaidia ugonjwa, akaanza kurudi vizuri, akarudi shule, akawachana na mambo ya pombe. Saa hii anasoma na nimemwona kama amebadilika vile mnaweza ona saa hii, na nimesaidia watu wengi, si huyu peke yake. Mi naitwa huku na huku, kule na kule, Uganda, Tanzania. Saa hii tena nimeitwa hapa Kenya, nisaidie tena mtu wao mwenye ako na ugonjwa yenye hawezi saidika, na mimi nitasaidia hivyo.
So kwa nini leo tulimuita juu ya kuna Max alikuwa na shida, Si- so tulimuita ndiposa kama anaweza saidia Max, tuone kama suluhisho inaweza patikana juu tumekuwa na fourth and on without kupata suluhisho. So ndio huyu Max na babake, so maybe wanaweza kukuelezea shida yao. That's why nimekuita ili uweze pia kuwasaidia venye umekuwa ukinisaidia na familia yangu na hao wengine pia wenye pia umekuwa ukisaidia.
Asante, karibuni.
Okay, karibu daktari, karibu.
Karibu daktari.
Karibu. Karibu.
Down here.
Haya. Asanti Levin kwa kukuja na daktari. Cha kwanza daktari, karibu sana. Daktari, the reason why tumekuita hapa ni kwa sababu anakupea tu story kidogo. 5 years ago nilienda Qatar. So kufika huko Qatar nilikuwa nimeacha msichana huku Kenya, lakini kwenda kurudi nikampata na kijana.
Kabla uendelee, nimeshaona shida yako. Tena shida yako ni kubwa, kijana wangu. Nimeona shida yenye uko nayo, hata kama hujanielezea, nimeshajua shida yako. Nilikuwa naomba nisikie ya baba yako, nimesikia na nimejua, na nilijua nikiingia kwa hii boma.
Karibu daktari, ile kitu iko huu kijana wangu amekuwa kazi nje, akakuja kanielezea pesa yake Iko mchana ako naye anaitwa Joy, ndio anatumia pesa yake. Sasa daktari, pesa ya kijana yangu yote amepeleka huko, amekuja bila kakitu.
Baba Max, kabla uendelee, nimekuambia ugonjwa yenyu najua, na usiendelee sana. Mi naomba uniambie hii ugonjwa tunataka tutibu aje, juu mi niko na solution ya kutengeneza hii ugonjwa iishe, urudi sawa.
Daktari, hii nakuomba tu, kama pesa ya kijana yangu inaweza rudi, naweza furahia sana daktari.
Baba Max,
Ningekuomba pesa ya kijana yangu ikirudi, naweza furahia sana daktari.
Baba Max, mi naweza omba, unataka pesa irudi?
Nataka pesa irudi ya kijana.
Pesa ndio unataka irudi ama paka zile mali zako zimeshapotea?
Mpaka mali zangu zimesha.
Juu ugonjwa yenye uko nayo si ya pesa peke yake. Kuna ugonjwa yenye kwa hii boma, uko na jirani yenye uko naye karibu na kwa hii boma yako na unakaa naye kila siku, ndio inafanya hii ugonjwa yako haiwezi isha, hata kama pesa nimekurudishia.
Daktari, ningependa utoe yote, pesa irudi na hiyo ugonjwa ituondokee. Naweza furahia sana daktari.
Baba Max na Max, takusaidia. Nimejua umetoka ng'ambo, ulitoka Friday.
Eh, eh.
Friday ulitoka na hujaniambia, ukarudi hapa utafuta usaidizi. Mtu mwenye akuambia maneno yangu amejua vile nimemsaidia na nitamsaidia na nitakusaidia urudi vile kijana wako mwenzako sahii yako. Asante.
Daktari, kuongezea, najua venye nilikuwa natuma pesa kutoka huko mpaka huku wanasquander tu venye wanataka, na najua unajua hiyo. Nilikuwa nataka, najua kuna project walianzisha na pesa yangu na najua kuna biashara wana run under pesa yangu, so nilikuwa nakuuliza tu kama inaweza filisika tu, yani hiyo biashara tu, hata insurance, polisi wakuja, hata kanjo wakuje tu wafunge hivyo tu, yani waanzie huko chini, waanzie from scratch.
Max, acha nikujibu. Mimi kazi yangu si kanjo iende hapo, kazi yangu iishe, na vile inaisha hiyo nyumba yenye najenga itaisha, na watabaki, watarudi chini. Vile sahii mnalia mko chini, mtakuwa juu au watakuwa chini. Hiyo kazi ni yangu.
Asante sana daktari, kama hiyo mambo inaweza fanyika, naweza furahia sana. Huyu kijana yangu ameteseka, naweza furahia sana daktari.
Saa hii ugonjwa yenye kwa hii boma, kijana wake alirudi. Saa hii umejua hawezi rudi juu yule jirani wako alikuwa hapa juzi, ulijua?
Sikujua.
Uliona mama hapa Max, ulimuona?
Eh, nilimuona.
Saa hii hawezi rudi ng'ambo penye alitoka akikuja hapa, ameshafungwa na nitafungua.
Fungua daktari.
Hata mimi daktari amenisaidia sana. That's why time tulijaribu kuongelesha mama Joy pamoja na Larry na Joy at least warudishe mali. Walikuwa kichwa ngumu na kiburi. So Max akaniambia it's okay kama niko na daktari anaweza saidia, nilete daktari at least mali yake irudishwe na kila kitu nini. Niko na uhakika kwa daktari because amesaidia familia yangu sana sana sana.
Kwa hivyo unajua huyu daktari vizuri.
E, namjua juu Kazi yake iko sawa juu
Kazi yake iko sawa. Karibu daktari.
Baba Max, unanichanganya. Unauliza kijana yangu daktari yako sawa? Nimekuambia kijana wako hatarudi ng'ambo kama nitatoka hapa kabla sijakusaidia. Na kama unataka kuona na macho, ukae vile unataka kuwa na roho mbili. Hata alikusaidia, mimi nitakusaidia Baba Max, vitu zako zitaenda vizuri vile wengine wanaendelea.
Nisaidie daktari.
Sasa hii boma yako naona ulianza kujenga imekwama, Msichana, kijana wako anatuma pesa nje na anawacha boma yako, si furaha yake. Ni ule mama ndiye anafanya hizo vitu, kukosa kujua. Ile nyumba yako yenye unajenga itaisha, ile ploti yako imekwama itaisha. Kijana yako atarudi ng'ambo, atakuangalia, na ule msichana ndio watarudisha hizo vitu. Juu ule msichana anakula na mama yake, mama yake sasa yako na mali, umejua?
Kama iko hivyo daktari, fanya hivyo, hebu mali yangu irudi na ya kijana yangu. Karibu daktari, fanya kazi, fanya kazi.
Itarudi, itarudi. Ule mama ya msichana atarudisha, msichana atarudisha.
Asante sana daktari.
Kuna huyu msichana, kuna kijana,
Unasikia? Unasikia?
Ni ukweli ako na kijana huyu.
Huyu msichana kuna kijana, wako watu wangapi?
Tatu.
Watatu wanakula pesa ya kijana wako. Ni umeona kijana wako akuletii pesa.
Ni kweli kweli daktari.
Kijana saa hii anaendelea, msichana anaendelea, mama anaendelea, wewe unaisha. Itarudi.
Hata nakumbuka last time tukiwa na mama alisema Joy hayuko
Eh, alisema Joy hayuko.
na tuliita Joy na Joy hakukua. So I think daktari atatusaidia pia hapo.
Daktari, tusaidie.
Usaidizi yangu nilikuwa nataka nione Mama Joy, niongee na Mama Joy, nione msichana, nione hao wale watatu, niwaongeleshe kama watarudisha pesa na amani ama watakwamilia. Nifanye kazi yangu kama daktari Musum.
Ni kweli daktari, tunaweza enda.
Tutatafuta Joy. Ai,
Daktari, hebu twende huko kwa Mama Joy.
Mimi sitaenda kwa Mama Joy. Wewe Baba Max, wewe ndio utafuta Mama Joy, muongeleshe Mama Joy. Kama hatasikia, mimi ndio hapo naingilia kama Dr. Musum.
Kweli kweli daktari.
Musum ni jina ilitoka mbali, na utajua hiyo Musum ni nini.
Mark, twende utafute Mama Joy.
Taenda tu na Levin utafuta Mama Joy.
Hai, tutatafuta Mama Joy, daktari aweze kumwongelesha pamoja na Joy na Larry, tuone kama watarudisha pesa kwa amani, kama watarudisha mali ya Max pia kwa amani. So asiporudisha kwa amani, hata baada ya kuongeleshwa na Daktari Musum, sasa itabidi Daktari Musum afanye kazi yake.